Hi. Hi baby. Labda itakuwa haujui Kiingereza. Nataka nizungumze na wewe japo kwa udogo. Nikikutizama kwa nyuma ni mwanamke fulani hivi ambaye kidogo una mvuto. Lakini mbona umesimama mazingira haya peke yako? Hapo kidogo unakuwa unanichanganya. Ila isiwe shida. Bila shaka nahisi itakuwa kuna kitu kinakufanya wewe ukae hapa peke yako. Kama hujaachwa, una mpango wa kumwacha mtu. Mimi pia mwenzako unavyoniona hapa, nina mambo mengi kiukweli. Yaani sina demu, sina mpenzi, na hii yote ni kwa sababu ya walimwengu tu walivyokuwa na mambo ya husda, khiana. Dada yangu kipenzi, mpenzi wangu mtarajiwa, kama utakubali, japo sijakuona vizuri, lakini ushakuwa umeungumiwa, uchagui chaka la kujinyea. I love you my friend, focus for you now. Welcome. Na kama utakuwa umenikubali nitashukuru. Tunakuwa tufanye mambo zungumzo. Mimi sipendagi mademu kwa kuzungumza zungumza nao sana jamani.
Nimefurahishwa na maneno yako. Umejuaje kama mimi nimeachwa?
Mimi kidogo ninazo zile akili za kiutu uzima. Haya mandevu haya tu kwa bila mpangilio. Kidogo ninajuaga mambo ya psychologic table. Ndio maana nilipokuona nilijua tu mwanamke mzuri na mrembo kukaa maeneo haya si bure, kuna jambo.
Kikubwa nimechukua pointi yako. Umesema kama inawezekana basi tuwe pamoja. Na kuhusu hilo sina kipingamizi na wewe. Yaani kwa ufupi hata mimi nimetokea kukupenda. Kwa hiyo kama tunaweza kuwa pamoja, basi tuwe kapu ambayo haina mfano kwenye hii dunia. Nimekubali ombi lako. Naomba tupendane. Upendo wa dhati. Mi mwenzio huwaga nikimpenda mtu nampenda 100%. Kwa hiyo ukijaribu tu kunitesa hata kidogo, ninaumia zaidi, tena zaidi ya sana. Jambo moja la mwisho, kama tutapendana, naomba basi uniheshimu. Ni kitu cha pekee ninachokihitaji kwenye ulimwengu wenu.
Sio tu ulimwengu wenu, hata mimi ulimwengu wangu pia, na wewe pia.
Nadhani utakuwa umenielewa.
Dadangu, kwa kiuno hiki tanipenda nani mimi? Ni wewe tu umetokea kuniona msamaria mwema. Na nikwambie utakuwa peke yako. Mimi mademu wanitaki. Uko peke yako mama. Welcome my chest coffee. Ndipo unapokumbatiwa. Oh, lakini unateleza.
Usijali, ni mafuta tu.
We, I love you so much. Welcome my ghetto. Kwa tunaanza leo leo au mpaka unifikirie, maana ndio mlivyo.
Hapana, leo leo na sasa hivi.
Hapana.
Sasa na amani, na amani naneemeka.
Unakwenda wapi? Naomba funguo. Hii ni toleo jipya, mzigo ni E, Father of Genetics.
Msimu mtoto kashushwa, mtoto kaumba vizuri kabisa. Leo nimeopoa chombo, chombo lidondo. Naomba funguo. Nipe funguo. Ah, mama wa kambo, mama mtu. Kumbe bado hujafunga. Twende ndani. Namjua huyo chaulofo.
Sasa.
Ah ah. Kila siku tuna share. Tunakula pamoja. Hii chombo hii naomba tusishare. Hii chombo ni mpya. Hii chombo nataka nifanye mwenyewe. Ninaposema mwenyewe namaanisha peke yangu, kivyangu vyangu. Sawa, tunashare kila siku, lakini hapa naomba tutulizane jamani. Mimi mwenzako tayari, mazungumzo mengi sina. Kakae pale usikilize ninachokifanya huko ndani. Ni mwendo wa ngili.
Kwa hiyo sisi tunavyoleta vizuri tunakula wote. Yeye akileta kizuri ale peke yake. Never come back. Never trust this. Umenikosa babu jinga. Hii ngoma draw. Kama Zanzibar labda refa agome.
Kwa hiyo ndio mmeamua mnitumie wote?
Ah, kawaida, kwani hata chakula kitamu lazima kigombaniwe au mle kwa pamoja kinakuwa kitamu zaidi. Kwani hujaenjoy?
Nimeenjoy, lakini sijafurahishwa na hii tabia.
Ah, si tunadumisha yale maneno ya wahenga ya kwamba kizuri kula na ndugu.
Sawa, umenifurahisha, lakini hii tabia yenu au hayo mazoea yenu naomba yafike mwisho.
Aha, ah, lakini mbona unanichimba biti na ili hali kwamba ushanivutia mpaka nishaanza kukuwekea wivu sasa. Sitamani urudi kwa rafiki yangu, natamani ubaki kwangu tu, kwani umenivutia sana siku ya leo.
Usijali kuhusu hilo, hilo limeisha.
Asante.
Naomba utoke nje ili nipumzike kidogo.
Kwani nitoke nje wakati bidi upumzike? Mimi wakati nimekaa pembeni na umelala pembeni.
Hapana, nahitaji muda mwingi wa kuwa mwenyewe, maana si unajua umenichosha.
Ah, ni kweli. Ah, usijali. Basi pumzika. Mimi utakuta nje. Oh. Ah. Okay.
Mambo
Ah, we. Poa, niambie.
safi.
Umeamka mapema.
Hiyo ni kawaida, mimi huwaga silali, napumzika tu.
Ah. Sawa sawa.
Nataka nikuambie jambo moja.
Sawa, jambo gani hilo?
Unajua wewe ni mwanaume fulani hivi rijali, mwanaume ambaye unajua kugusa hisia za mwanamke, mwanaume ambaye unajua kutumia muda wa mwanamke, mwanaume ambaye unajua kuweka pale inapohitajika. Ni mwanaume ambaye kila mwanamke atakuhitaji.
Wewe.
Kiukweli unajua kugusa pale ninapohitaji. Kiukweli kila nikikumbuka natamani nikuone kila wakati, na natamani mechi irudiwe kila wakati.
Wewe.
Ya yote ni kwa sababu ya vile vitu unavyonipa. Kwa kweli nakupenda sana.
Kwenye kunipenda hapo sasa, kwamba unataka uniambie upendo umehamisha kwa jamaa, unataka uhamishie sasa kwangu.
Sio nitahamisha, yaani nimeshahamisha tayari. Upendo wangu upo kwako. Kwa hiyo unatakiwa ujisifu sana na unatakiwa ujione kuwa wewe ni mwanaume.
Hapo sasa nakuja kuamini kwamba kweli Awilo ni kidume cha Mbeya, basi na mimi Mwafi ni kidume cha Mbeya.
Na ukiachana na hilo, na jambo lingine,
Ndio.
nina mimba yenu.
Yaani mimba yetu. Mimba yetu kivipi? Nikajua utasema mimba yangu mimi, kwa sababu kutokana na nilivyotukunyika nimetukunyika vizuri. Unaona bwana?
Hiyo sio ajabu. Kwa jamii yangu mimi tuna uwezo wa kushika hata mimba za watu 10. Kwa hiyo hilo sio jambo la ajabu.
Watu wa jamii yako mimba hata 10.
Yeah.
Hiyo jamii gani hiyo? Hiyo jamii mnatoka Los Angeles huko au mnatoka wapi? Au Pluto, sayari ya Pluto?
Huo sio muda sahihi wa kufahamu jambo hili. Ila kitu muhimu unachopaswa kuzingatia, nina mimba yenu. Kwa hiyo
Basi haya sawa. Mimi nipo tayari. Mimi nipo tayari, kubwa wewe nikabidhi mimi. Ona huyu mimba hii is special for you.
kuna njia moja ya kufanya ili hii mimba iwe ya kwako peke yako.
Njia gani hiyo?
Unatakiwa kunyoa kipara ili ujitofautishe wewe na yeye. Nadhani hilo sio jambo gumu ukiwa una uhitaji wa jambo hili.
Ndio.
Ehe.
Sasa bwana, bila kuchelewesha muda, nimekuita hapa nikunokolee. Nikunokolee vya unoko. Bwana, ile ngoma si umeitoa wapi? Sijui Arusha, sijui Moshi, sijui kwa Wazabe, sijui Tanga kwenu, sijui Lindi, sijui Mtwara, sielewi. Ile pisi baba tamba. Ile pisi tamu. Oya, pisi ni yenyewe.
Katika sekta ya kuchagua vyombo mimi sina gambambamba. Katika sekta ambayo sijawahi kufeli wala kukosea hata mara moja ni sekta ya kuchagua vifaa, mademu wakali wazuri, mapisi. Hiyo sekta mimi sijawahi kukosea, na ndio maana nakwambia acha kuleta mizoga ndani, kuna siku nitakuadabisha. Nimekupiga tayari kitu kile. Umeona alivyokuwa mzuri yule binti?
Iyo. Hey.
Eh bwana, yule binti ni mzuri. Ah, sana.
Lakini sasa sio hivyo unavyomaanisha wewe.
Yeah.
Ameniambia ana mimba.
Mungu Baba, alhamdulillah.
Bialamina.
Nashukuru na ninafurahi kusikia hizi habari.
Nahisi amenikosa kunipa hizo habari nzuri ambazo za kunifurahisha. Siku nyingi nilikuwa nikitafuta hii hali niipate. Leo hii imepatikana, nashukuru sana. Hiyo mimba ni ya kwangu, mimba ni yangu. Mimi ndo nimempa hiyo mimba, nina uhakika. Kwa sababu nimehangaika sana mpaka kumpata na kumpata yule na kumpatia. Nimetoa mimba yangu kwangu nikamhamishia yeye, amenihifadhia yule kiumbe changu tumboni. Nashukuru sana kwa taarifa nzuri ndugu yangu, my friend.
Sawa my friend, sawa. Inaweza kuwa taarifa ya kusisimua au ya mvuto au ya nini, au ikakufurahisha. Kasema mimba ni yangu. Mimi na maana mimi ndo nimetia pale. Na kweli nilitia. Tia ududu.
Bwana umechapwa. Ai. Bwana, labda nikwambie kitu kimoja usichokijua. Umefanywa jinga, babu jinga. Umefanywa zoba. Umefanywa usijue lolote lile. Inawezekana vipi mtu kabisa uwe wa pili alafu mimba iwe ya kwako? Unafanywa mjinga na unakubali. Sasa mwanamke anawezaje kuwa na mimba yako wakati mimi ndo mtu wake, mimi ndo wa kwanza kufanya? Ina maana wewe unataka uniambie kwamba zako zina nguvu kuliko zangu, zinakimbia sana? Jibu ni kwamba hapana. Wewe unajua hilo inawezekana vipi?
Sasa umesahau ile michezo yetu, sasa ile michezo yetu umesahau ndugu yangu. Bana mwenye kizuri tunakula wote. Kizuri kula na ndugu yake.
Najua tumekula wote sawa, najua.
Ilikuwa hivi, ngoja nakuelekeza. Alipoingia tu ndani kwako pap, mimi nikamwambia bana njoo, pss, pss. Njoo madhabahuni nifanye sala ya toba na nini 1 2 3. Mimi nikaweka na niliweka vizuri. Kibaba niliweka vizuri. Bwana ule mtoto mashallah kaumika kaumbwa. Joto lipo, kila kitu kipo, mimi nimepata mashallah. Sasa alivyoniambia hii mimba ni yako, nikasema yes, kweli Petro kidume cha Mbeya amuhia, Wilo Masoksi amuhia. Nimefanya kweli. Kwa hiyo bwana, hii kubali ukatae, hii mimba ni yangu.
Wewe umeshawahi kusikia wapi mtu anakuwa na mimba ya mwanaume wa pili badala ya wa kwanza? Yaani mimi nianze kufanya ule makapi yangu, ule upukupuku wangu, alafu unaniambia kwamba mimba ni yako. Ah, jamani kajinga haka. Yaani kwa kapia afu kasema mimba yako yake.
Kwa au kama unabisha endelea kubisha. Kama unabisha endelea kubisha.
Ah. Umeliona wapi ndugu yangu hili? Hata kwa mzuzu kutumia akili. Oh, ye mwe.
Ye mwe.
Oh.
Mwe antu mwe. Ha. Haya. Haya, wewe endelea kubisha lakini jua kabisa mimba ni yangu. Mimi ndo kidume nimeweka.
Mimba ni yangu.
Mimba ni yangu.
Mimba ni yangu.
Mimba ni yangu. Mimi nakwambia ni yangu.
Mimba ni yangu.
Sasa mimi ya kwangu. Yaani akizaliwa mtoto jeusi kama mimi tutaona.
Mimba ni yangu.
Mimba ni yangu.
Mimba ni ya kwangu mimi kwa sababu mimi ndo nimeweka pale wa kwanza, wewe umefuata baada ya hapo umekula makapi kapi ya kwangu yaliyobakia mimi. Unasemaje mimba ni ya kwako wewe bana? Ah, unaniuzi.
Aliyeona hakuchukua, aliyechukua hakula, aliyekula hakushiba, aliyeshiba ni nani? Basi ndio jua ndo mimi sasa.
Ha. Kumbe wewe mtoto huna akili. Ah. Eti aliyeona hajachukua, aliyechukua hakubeba. Na vile vile kuna mtu anakuambia kwamba aliyeona hajabeba, hajavuka, aliyevuka hajabeba, sijui nini inakuwaje. Lakini mbona kama anazungumza ukweli huyu? Hata kama ni ukweli, jamani. Wa pili. Inakuwaje mwanamke awe na mimba alafu mimi sijui? Anamwambia huyu mshenzi huyu kolokoloni tu kwangu hapa. Hili linaniumiza sana. E Mungu nisaidie. Ngoja nikakojoe.
Ni kwa nini unapenda kufanya vile unavyojisikia?
Kufanya vipi yani?
Unajitoa ufahamu eh? Niliwaambia hii mimba ni ya wote. Kwa nini umeenda kumsemanga mwenzio?
Kumbe hilo. Sasa mimi lazima nimtambie yule ajue kabisa anakaa na kidume. Sawa. Na isitoshe labda nikuibie siri tu. Kukaa na mwanamke mzuri kama wewe, alama yake lazima akutie mimba tu. Sababu nisipokutia mimba na kukosa.
Sasa mimi ningechelewesha angekukosa yule.
Kwa hiyo unavimba bichwa kwa ajili ya hiki kitu? Sipendi kuona malumbano ya kijinga yakiendelea humu ndani.
Sasa sisi hatuwezi kukulumbana kwa chochote kwa sababu sisi ndio maana unakuta tunakaa wawili kama familia. Mwingine chumba hiki na mwingine chumba hiki. Sawa. Na hatuwezi kugombana na sisi hii michezo toka kitambo tunafanya michezo kama hii.
Kama mmezoea kushare ni kwa hao wengine. Mimi wa safari hii ni mtu tofauti. Hayo malumbano yenu ya kutambiana mimba ipo siku itakuja kuwagharimu. Na ninawaambia kwa ustaarabu kabisa ili mnielewe, lakini mnajifanya nyinyi ni viziwi hamsikii.
Haina tugharimu vipi? Haina tugharimu kiasi gani? Yaani mimi nikwambie tu wewe, yaani katika pisi zote zilizopita wewe ni pisi namba 1. Pisi mtamu, pisi mzuri, pisi umetuvutia, na ndio maana nikafanya hichi kitu nikaenda kumtambia ili ajue kwamba mimi ndo nimefanya tukio. Kidume mimi. Ila sio Awilo, ni kidume.
Naona nawaeleza kila siku hamunielewi. Sasa leo ngoja niwaoneshe kwa vitendo.
Oh, tena unanionyesha, mbona nitishia sasa?
Vipi? Una shida gani?
Hamna. Karibu.
Wewe una shida gani? Ah, kitu gani kinachokukimbiza?
Nilikuwa nimeota ndoto jana. Sasa hiyo ndoto inakuhusu sana wewe. Nimeota unafanania na maumbile ya nyoka.
Nyoka? Sasa naona naamini ndoto. Inawezekanaje mtu akawa nyoka?
Hapana, kwa sababu kuna ndoto za aina mbili. Kuna ndoto ya kuhisi kitu, lakini kuna ndoto ambayo ukiota inakuwa kweli.
Hebu acha visababu vyako. Yaani kama umenichoka unasema tu.
Useme hivyo sasa. Mimi nikuchoke sasa wewe? Nakuchokaje? Usifikirie huko bana, nisamehe.
Sasa kwa nini unikimbie? Kwa mimi ninatisha au?
Sio hivyo. Nilikuwa nimeshtuka tu. Nione basi.
Yaani mimi napenda mtu akishanichoka anasema, "Bwana mimi napita hivi na wewe pita hivi, maisha mengine yaendelee." Sio unaanzisha visababu vya kijinga.
Hapana. Na ilikuwa ni ndoto tuko sameane tu yaishi. Sawa. Nenda ndani basi mimi nimalizie. Kuna
My dear friend, ni kweli lazima nikupite bila kukuona, kwa sababu bichwa langu limejaa stress, limejaa mawazo, limejaa kila kitu ambacho kinatoka mimi nipitie kwa wakati huu napitia, lakini haya yote ni kwa sababu yako wewe. Wewe umeniuzi sana. Yaani haiwezekani mimi hapa mpenzi wako peke yako kivyako vyako unatoa mimba, mimi natoa mimba yako tumboni kwangu nakupa wewe, alafu wewe unakwenda kumpa yule mpumbavu yule Boko Haramu, unamwambia mimba ni ya kwake. Kweli hii kitu ina make sense kweli? Inaingia akilini? Hicho ulichokifanya ndio maana mimi siko sawa, napita bila kukuangalia mpenzi wangu peke yangu kivyangu vyangu. Umeniuzi
Umesema mimi ni mpenzi wako peke yako,
kivyangu vyangu la azizi.
lakini uliruhusu niingiliwe na mwanaume mwingine ikiwa wewe upo.
Umelegeza mwenyewe nyuzi. Eti kabisa mtu mimi nimetoka kidogo kwenda kukojoa, amekuchukua amekuingiza ndani na amekudhania kabisa kweli. Tu, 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 amekupa na mimba kweli.
Hebu kelele, maana una maneno mengi kupitiliza ili hali wewe ndio mjinga.
Mimi mganga kienyeji.
Haya yote ni makosa yako. Umesahau kama hiyo ndo kawaida yenu?
Ndio, lakini sio kwako wewe sasa.
Tabia inajenga mazoea na mazoea ndio yaliyotokea. Hauna haja ya kunilaumu. Hii mimba ni ya kwenu wote, kwa sababu nyie wote mmekula sehemu moja.
Hata kama tabia siku zote na kabisa mambo yetu, lakini wewe ni mzuri. Nishamwambia kabisa kwamba huyu mwanamke ni mzuri, mimi sitaki aingiliwe ingiliwe na watu wengine jamani bana, mbona kwa unifanyia hivyo? Nikamwambia kabisa, akasema sawa, naumia kwenye moyo. Lakini na wewe pia ulitakiwa umkaze, hata angalau mikopo ungeweka loki, asinge kusumbua. Kwa nini amekuita na ukakubali kwenda ndani, lakini wewe mwanamke gani unakuwa malaya bana, unaniuzi. Nataka mimba yangu mimi.
Nina uwezo wa kubeba mimba hata za watu 10. Kwa hiyo kwa kuwa nyie wote mmeshiriki, hii mimba wote inawahusu. Sasa basi, hamna haja ya malumbano. Kinachotakiwa kwa sasa ni kujiandaa kwa ajili ya malezi.
Shida sio tu mimba. Shida kwa nini mimba inakuwa yule Boko Haramu yule, mimi naambia yule malaya atakupa wewe matatizo mengi, alafu yule mwenzio atumia madawa. Haya akikuumiza, mimi nishakukuumiza wewe. Mimi sitakwambia pole. Sasa yeye anakuuliza yeye yule malaya.
Unataka mimba utaki?
Nataka mimba lakini sio ya watu wawili. Mimba gani ya watu wawili sasa?
Oh, kumbe shida ni mimba ya watu wawili. Basi kuna sharti moja ukifanya
Bora unipe sharti tu unijue moja.
hilo sharti, kama utalitimiza, basi mimba itakuwa ya kwako peke yako.
Mimi ukipewa masharti najua mimi napambana nao vipi. Hiyo inakuwa mimi ya kwangu peke yangu kivyangu vyangu. Lakini mimba moja kwa na wanaume wawili. Umeshawahi kuona wapi na wewe? Au maigizo akisnitch? Niambie.
Hamna haja ya haraka, ikifika jioni utaelewa tu.
Nina sharti jioni nitajua. Anataka mambo. Anataka mzagamuo. Anataka mzagamuo jioni. Jioni. Sawa. Karibu sana jioni, njoo pale pale. Chumba ndo kile kile. Lakini yule mjinga sitaki ajue lolote mimi kuhusu wewe tena. Mimi nitaflash, nitafanya kama hajafanya, nitajipa moyo huo. Msirudie. Njoo jioni uone sasa.
Hamna haja ya mambo mengi, nadhani limeshaeleweka.
You have ready next. Hapo angalau jioni akija sasa.
Wife, chumba. Simama basi nisikilize. Nisikilize bana. Nisikilize basi, nisikilize. Sawa.
Sina muda mchafu wa kusikiliza, naomba uniache.
Mbona umechange ghafla?
Sitaki unifuatilie, sitaki mawasiliano na wewe. Hebu achana na mimi basi.
Hiyo ngumu. Ambao mimi mwanadamu na hisia. Sasa ukiniblock hivyo vyote, unategemea nini sasa?
Kuna utofauti mkubwa kati yenu nyie na mimi. Mimi sina kawaida ya kurudia kitu mara mbili. Nikishasema nimesema na hairudiwi. Nimeshakuelekeza jambo lakini unajifanya kama huoni. Sasa ndio maana nakwambia mimi sina muda wa kuongea na wewe.
Mimi leo ndio nimekuwa tena sio muelewa leo. Leo sio muelewa kwako.
Nishakwambia mimi nina hisia na wewe. Ni laiti ingekuwa inawezekana hata usingemfikiria yule kiumbe mwingine ule, unifikirie tu mimi.
Sikiliza wewe, acha kujitoa ufahamu. Kuanzia leo hii mimba haikuhusu na ukae mbali na mimi.
Naje hivyo? Wewe si mtu kuniambia mimba ni ya kwangu. Na mimi nilikuwa najipanga ili niweze kuhangaikia hicho kiumbe. Jua natamani kuitwa baba. Na miaka 33 mpaka sasa hizi sina mtoto. Natamani kuitwa baba fulani.
Nishakupatia masharti. Ukihitaji huu mzigo uwe wa kwako, una jambo moja la kulifanya. Lakini mpaka leo hujafanya. Sasa unataka mimi nikusaidie nini? Ndio maana nasema hiki kitu hakikuhusu.
Sasa kama ni hilo, si ungeniambia tu direct kwamba hujatimiza agizo ambalo niagiza. Kisa sio kunikatili kitu kama hicho. Jua napenda kuitwa baba mimi. Sasa basi kama ni hivyo, mimi nitalifanya leo leo hilo swala. Sawa.
Maamuzi yapo kwako, matendo yako ndio yatabadilisha maamuzi yangu. Pia
Ah, wewe nafanya. Hapo swala dogo tu hapa, naingia tu saluni hapo shwa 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 chapo. Ah, sio fashion ile. Ni chapo tu hapo natoa tu chapo. Sawa.
nahitaji matendo zaidi ya maneno.
Ah. Wife, friends, pregnant love. Don't. You know. Everybody say oh no. No, oh, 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 oh. Ninawaokoa makahaba baba. Nilimtoa hichi baba baba. Na mimi nakuwa kipala, jaiva. Kipala, jaiva. Kipala. Ah.
Kofia yangu Pelo.
We nani? Kaka jinga haka. Ah, kanachoogopa ni nini?
Wewe hutakiwi kuhangaika, wewe hutakiwi kuogopa. Mimi nilivyokuona wewe najua nimepata msaada, msaidizi. Mimi bana nina changamoto ndugu yangu. Huko ninapotoka, ninapokaa nyumbani kwangu peke yangu mwenyewe kivyangu vyangu. Nilikuwa asubuhi kumekucha na brush my teeth. Brush my teeth ni hey, nasafisha meno yangu asubuhi. Wakati nasafisha meno nikahisi kabisa nyuma yangu kuna kitu kibaya kweli. Nilipogeuka nimeona bonge la jini. Sasa nilipoona lile bonge la jini, mimi nikaamua nikimbie zangu mbio, nimekimbia, nimeenda tafuta huko narudi. Baadaye sasa nirudi zangu nyumbani mwenyewe nikatulize kwanza akili nilale. Baba wewe, nilichokikuta pale ndugu yangu mkuu. Ah, ndugu yangu sasa pale nyumbani Nikakuta bonge la jini. Yaani nimekuta pale jini hilo, yani jini linatisha mbaya. Jini lina upalakaji iwe. Ah, limevaa kofia yangu. Mimi nataka nichukue kofia yangu. Nilivyo kofia yangu, nachukua kofia yangu, kumbe jini limechukua kofia yangu limevaa, nataka nipike makande nyumbani kwangu. Sembe limetoa wapi? Mimi nikamua nikimbie. Nashukuru Mungu nimekuona hapa ndugu yangu. Nataka kanisaidia kitu hiki kimoja. Unaonekana wewe mwili nyumba. Moringa Falcao. Damaro yule Msukuma. Si ndio? Wewe Msukuma una mwili kama Damaro. Twende pale nyumbani na mwili wako huu ukaichukue ile kofia yangu. Mimi kuishi bila pero siwezi ndugu yangu. Twende ukanisaidia kuchukua kofia yangu bana, nitakupata mea.
Kama tena ishi hapo hapo. Kicheche nini? Watu natembea barabarani, watu na stress zetu, watu na mawazo, maisha magumu yashatuchanganya, yametuvuruga. Alafu unakuja unanishtua, ningekufa je? Ningezimia hapa ungeniokoa. Sasa sikia, masuala yako ya kofia mimi siyajui ndugu yangu. Kutoka hapa kuelekea huko penyewe tumekutana tu njiani hapo, sio kaenda kunifanya kitu cha ajabu. Dunia imebadilika sasa hivi, sawa?
Kumbe wewe ni punga.
Ah, bwana mimi sio punga. Mtaani kwetu anajua kwa jina Kubwa Nyanya. Yaani hata katoto kadogo kienda kuuzia sasa Kubwa Nyanya wanakuleta kwangu.
Kumbe hamna kitu jamangu.
Ah, koma. Kicheche nini?
Oh. Sasa viatu vyangu.
Ushindi katika jina la Yesu. Koma.
Ah, Mungu wangu, Baba Mungu, ya Rabbi, toba. Yesu Kristo na mtume wake Muhammad. Ah, watume wote naomba mnisaidie. Nitalala wapi? Nitakula wapi? Kama nyumbani kwangu kumeingia jini, nyumbani kwangu pameharibika, mimi nitaishi wapi leo? Umeingia kitu kibaya. Au nifanyaje? Nijinyonge na mimi niwe jini, nife niwe jini. Ah, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe. Ee Mungu Baba wa mbinguni, pamoja na Yesu Kristo na mtume kwa pembeni, naomba nikifungua haya macho isiwe nikaleka jini, iwe ni kitu kingine tofauti. Mungu, Ee Mungu wangu nakuomba, ikiwa nikaleka jini nitapofuka macho mimi pwa, nitaona nini tena? Ndo nakufa Mungu wangu, naomba unisaidie Mungu, nakwenda kufumbua macho yangu iwe ni kitu tofauti. Mungu Baba aliye juu, najikaza kiume shwa. Kumbe ni wewe mpenzi. Asante Mungu.
Una shida gani?
Haya, kiukweli bora umekuja wakati huu mbaya. Kweli Mungu anatenda na Mungu anafanya kwa wakati, hachelewi. Kiukweli nina matatizo lukuki. Nyumbani kwangu kumeingia zohari, kumeingia jini kibwengo.
Jini?
Huwezi amini, nimeona bonge la jini linaniangalia hapo wazalau na nikanulia meno nifanyia mimi nikakimbia. Hakukaliki nyumbani kwangu kiukweli, dada yangu mpenzi. Ah, lakini sio mbaya kwa sababu wewe umekuja naona kwako, alafu tayari mimi na wewe ni mwili mmoja. Wewe ni mimi. Wewe mimi hapana. Mimi na wewe tayari tumeshaingiliana. Kwa hiyo mimi na wewe tunafahamiana. Unaonaje mimi nikaishi nyumbani kwako kama mume, alafu tunajitutumua nyumba tunaiuza. Unasema
Jini gani?
Kiukweli jini mimi sikulijua kwa sababu mgongoni kwake alikuandikwa namba kama wachezaji wa Yanga. Ningekuwa na namba hata 10 ningejua ni Pacome Zouzoua na wengineo, sawa, ningejua.
Ile jini haina namba. Sio bila 5 wala 26 lile. Ile jini mimi ndo nimelitunga jina. Kwa hiyo kama nchi au dunia kwa ujumla ikitaka kutunga jina sasa itabidi mimi ndo niulize. Jini naliita jini mapala. Lina bonge la kipala hilo jini baba. Lina bonge la pala. Jini. Oh baby, usinishike kwenye ndevu na legeza. Oh, jogi.
Sasa sikia nikwambie. Hapa tunachotakiwa kufanya ni kurudi nyumbani.
Awe. Koma. Jikaze. Na uniheshimu kweli. Mimi nirudi tena kwenye majini. Mimi shida yangu ni kofia tu, sijazoea kukaa kichwa wazi mimi Muislamu.
Basi siongee sana.
Oh, hapo ukishika kama nilegeza mwezio. Unajua tangu siku ile mimi sijani tena ujue. Oh, unajua wewe baba wewe.
Basi unapaswa kunisikiliza. Si uko na mimi?
Eh.
Nataka twende nyumbani alafu ukanipe kidogo.
We.
Kwani utahofia jini kuwa na mimi?
Jamani. Mimi nataka nilipeleke nyumbani nikalipe. Sasa kwa nyumbani mimi si nitaenda ile jini nitaka kwa juu. Au nitamwambia yeye ndo alale akae juu mimi nikae chini. Sawa. Kuna swala la kukupa mnaenda nitajikaza mimi mwanaume nitajikaza. Takupa. Lakini wewe tutasharti unataka tu juu. Baba mimi naogopa baba.
Hamna shida. Mimi nitakaa juu.
Eh, ajili pesa pana kiti cha stuli, unakaa kwenye kiti mimi nakaa chini. Ili wewe ndo nikija niweze kukuona wewe juu.
Alafu nataka unipe sana.
Mbona kama ana dhamira ya kuniua huyu? Mimi nitakupa, hamna jinsi nitakupa.
Hauna haja ya kuhofia ukiwa na mimi.
Wewe.
Hakuna jini yote ambaye atatokea mimi nikiwepo. Kwa hiyo jiamini ukiwa na mimi.
Hakuna shida. Na kikija ukiniruhusu na mimi na kinani hii pia ukiniruhusu lakini.
Acha kuongea sana.
Mungu, naenda kuitoa roho yangu kwa ajili ya mapenzi. Naenda kuitoa roho yangu kwa ajili ya kufanya kitu kibaya ambacho umekikataza. Naenda kufa sasa kwa sababu ya ngono. Mungu, naomba unijalie kwenye kitendo hiki nikawe shujaa, nifanye ninavyoweza na unilinde Mungu, nisifu, na hata kitokea nikifa sawa, au nimefia kwenye uzinzi, Mungu naomba unijalie, nabariki tendo langu leo na ile jini likanishindwe pale. Mwenyezi Mungu, naenda kujitoa mhanga kwa ajili ya mapenzi. Niko tayari kufa kwa ajili ya mapenzi, lakini sio ibada. Mungu wangu, nilinde kwenye jambo hili nikafanikiwe. Mungu nisaidie kwenye uzinzi. Amen. Ngoja ngoja kwa shika kwanza. Moto nyumbani kwangu jamani.
Sasa jini gani anawasha na moto? Anataka wewe jini anataka kupika.
Huwezi kula, huwezi pengine au dhambi zangu au makande. Fanya jambo, mimi naogopa bana. Kiukweli mimi nina ni yeye, ni yeye, huyu ndiye jini jamani. E Mungu wangu.
Hebu tulia kwanza, tulia, tulia.
Ngoja, ngoja, nipake masenzi hapa nitaota. Nipake masenzi.
Ochugenge.
Sikilize kwanza.
Nisikilize jini nani?
Ni rafiki yako huyu.
Rafiki gani bana jini?
Sasa mbona unaniogopa baba? Eh?
Kwisha. Kwisha. Nishakufa.
Sasa unaniogopa? Mimi ndimi. Ona.
Mwangalie, hebu msikilize.
Alama za mbwa wanaotung'ata usiku. Hizi hapa.
Lakini mbona jini ananijua?
Huyu ni rafiki yako.
Jaribu kunielewa, vuta kumbukumbu. Mimi rafiki yako kipenzi.
Kwani ni wewe?
Ni mimi.
Ni yeye.
Eh? Ni mimi bana.
Ni yeye bana.
Ni mimi bana.
Ndugu yangu.
Eh.
Imekuwaje sasa ndugu yangu? Mbona hivyo?
Hamna, kawaida ni fashion killer wanasema. Fashion killer.
Basi mimi mwenzako nikajua wewe ni jini sasa.
Wacha we.
Wewe ndio papa hivi angani?
Hapana, mimi ni mwafi.
Kuna yule anayepapa hivi angani?
Wapo huo simjui.
Yani huko nilipokuwa nimekimbia nimekutana na mambo mengi hadi mapunga.
Bwana wewe. Ungechukua tulishe nguruwe au mapunga.
Kumbe wewe hujui punga wewe. Sio mapumba.
Punga.
Sababu binadamu hawakutani lakini watu wanakutana. Watakutana.
Au sio?
Ni yeye bwana, kumbe anaumia sio jini.
Inatosha. Inatosha. Utafaidi baadaye, nipike nitakufa njaa.
Haya, tupikie mimi na shemeji yako.
Usiseme na mke wetu.
Mke wako na nani yako?
Uliloanisha wewe hapa. Sasa umeshaanza kuivisha. Haya, basi.
Sasa wewe pika.
Mimi napika.
Mimi leo nipo na mama mtu wangu, Mama K, Mama Kijacho. Nazama naye ndichi.
Makijacho.
Leo ni wa kwangu peke yangu kivyangu vyangu. Ole wako.
Sawa.
Mama Kijacho wangu. Welcome your ghetto. Yourself my hair. Haya bana kapike. Nalili. Toa toa. Mai mai.
Wewe.
Mai mai chipatu.
Achimale wale chipatu.
Mpa. Mai mai chipatu.
Achimale wale chipatu.
Mai mai chipatu.
Achimale wale. Aya.
Haya, kwenda pika huko.
Sawa. Inakuwaje hii? Inakuwaje hii? Mtu anakuambia na mimba yangu, nikakubali na masharti kuyafuata. Hapo sasa anaingia tena na kidume. Mambo gani haya? Sijapenda. Hiyo tabia ife. Maraya, maraya, maraya tu, maraya, maraya. Katoto kana kwa maraya, maraya. Ai.
Vipi tena? Una shida gani?
Sijisikii vizuri.
Tatizo nini?
Yaani tumbo linakoroga koroga afu toka jana siko poa. Toka jana siko poa kabisa.
Kitumbo, kichefuchefu.
Yaani tumbo na kichefuchefu tu basi.
Hongera.
Hongera nini?
Yaani namaanisha tayari wewe una mimba.
Mimi na mimba.
Si ulitaka mimba yako? Kwa hiyo sasa hivi kilichofanyika ni kwamba mimba yangu imetoka imekuja kwako. Kwa hiyo hapo sasa hivi tayari uko na mimba yako.
Inawezekana bwana. Inawezekanaje mtoto wa kiume? Mimi naingilia wapi? Sawa, tunasema tuna mimba inakuwa kwenu. Lakini mhusika anakuwa ni wa kiume.
Kama uniamini, baada ya muda kidogo tu utajionea kwa macho yako.
Hiyo miujiza hata Mwamposa hawezi kufanya. Nini hiki bana, nini hiki?
Tayari mimba ishakuwa ya kwako. Kwa hiyo wewe tu angalia jinsi ya kutunza vizuri huyo mtoto.
Hata kama Mungu amejibu maombi sio kwa staili hii, ilibidi mimba ukae nayo wewe kama ulivyosema kwamba wewe ndio una mimba, mimi ndiye nakuhudumia wewe.
Nakusubiri ndani.
Ndani, ndani, ndani. Mambo gani hayo unasubiri ndani mimi? Nasubiri ndani mimi unaniweka mimba. Mimba gani mimba? Huyu nimekutana na jini. Jini, jini, jini ananipenda sana mimi. Anasema ananipenda. Sasa si ungeenda tu kwa Saidi Anto, kwa nini unanifanyia vitu vibaya kama hivi? Mimi nitatokaje mtaani? Mimi najikuta likirosi, blandi, zebosi. Wala mwafi zebosi kwa nkaja. Ah, antia mimba. Mwanaume gani mimi nakuweje shababi hivi?
Sasa unashtuka nini?
Umenishtua, umenigusa kwenye moyo.
Bwanyanya, mimi nimejia jibu langu. Maana kila siku unanizungusha, kila siku unanizungusha. Au mimi nina kasoro yoyote unayoiona?
Zinduna, kwanza mimi umenishtua ujue. Huko nilikotoka, sawa, kuna jamaa ametoka huko kanikuta tu barabarani. Maskini ya Mungu alivyoniparamia, nusu nikate moto. Kwa hiyo unapokuja kuleta habari za mapenzi unakuwa unanichanganya kabisa. Yaani hapo cha kukusaidia sawa, cha kukusaidia kwa sababu mimi unaponiona huwa napenda sana kumshirikisha mzazi wangu, sawa?
Mimi kweli unitongoza, lakini mimi siwezi nikachukua maamuzi yangu binafsi. Umeona? Kwa nilichofanya mimi nikaenda kumuuliza mama. Nikasema mama, mimi kuna dada kanielewa tu kanitongoza. Sasa nilivyoona nisimpatie jibu kwanza mpaka nikwambie mamangu mzazi. Mama alichoniambia akaniambieje? Basi subiri subiri, umri ukue, mwili uchangamke kidogo, kifua kiwe kikubwa, kwa sababu wanawake wa mjini wana tabia kuchezea wanaume na kuwaacha.
Uwe naye, kuwa serious bwana. Kwenye mapenzi unamshirikisha mama kweli?
Sio mama tu, hadi yule mjomba fundi viatu yule nikamfuata, nikamwambiaje, kuna dada mmoja anaitwa Zinduna ametokea kunipenda, nimkubalie. Akasema muache, atakuharibia uvulana wako.
Usifanye hivyo. Mimi mwenzako unakosa usingizi kwa ajili yako. Napata shida, wanaume wengi nimewakataa kwa ajili yako. Nakupenda mwenzio, nakupa muda unifikirie hata kidogo mwenzako.
Ah, hapo muongea point ujue, sawa? Wacha msingi nipatie muda, mimi nitaenda kujifikiria, sawa? Ila mimi nakuomba kitu hichi kimoja, nikikukubalia tu usije ukaniharibia uvulana wangu, nimeutunza, sawa? Sawa.
Sawa.
Au kingine wanasema kitu kuna maradhi, si kuna magonjwa, kuna nini. Wewe upo salama wewe hapo?
Kuhusu afya yangu usijali. Mimi nipo sawa.
Au kwa vitu utaenda kupima, si eti? Ah, basi sawa, mimi nitakufikiria, sawa?
Sawa, basi naomba nikuchumu hata kidogo.
Ah, unichumu? Ah, naogopa bwana, angalia mchana kweupe watu wanatuangalia. Mimi sitaki bwana. Amenichumu. Usiku mwema.
We. Jamani. I say. Wanaosema kuwa yaone hawajakosea. Kweli hii dunia hivi ndivyo ilivyo. Mimi nahangaika nikipata kidogo tule wote, biskuti nikinunua moja na kubakizia kidogo. Kuna wakati nikipata chochote kitu, hata nikienda kununua wali wa buku na kubakizia kidogo, na hii ikapelekea mpaka kwenye mademu. Hata kwenye mademu pia ndio hivyo hivyo hivyo, nikipata demu na kususia, ukipata demu anisusia, japo mimi nimekususia vingi zaidi kwenye mademu mazuri mazuri, wewe mademu yako ni makapi. Lakini hii tabia sasa ulioanza nayo wewe ni mbaya. Nani anakuruhusu au amekutuma wewe ukila alafu ukilisikia na kuja ufiche chakula ndani ya tumbo lako? Nani kakuagiza hayo mambo?
Sasa hapa mimi nimeficha nini? Kwamba uone kwamba hili ni tumbo la ujauzito hili. Naficha nini sasa?
Bana, mimi ujinga ndio sitaki, kwa sababu unaponiambia kwamba hii ni mimba, maana tumekaa muda mrefu, ndugu yangu, acha kujichetua, acha kunifanya mimi ni mwenda alikuwa wazimu. Sipendi kuonekana na mwenda wazimu. Bana, mimi leo nina njaa na nina njaa kweli kweli. Weka chini kama ni fenesi hilo, tule wote ndugu yangu. Hiyo ndio itakuwa ujirani mwema, ndio hivyo. Isiwe tu vya kwangu mimi ndio navipenda tu. Biti mimi mwanaume unakuwa na mimba kwa wewe bana, kuna basata.
Hapa ngumu. Yaani wewe usichokielewa ni nini ndugu yangu? Yaani baada ya kusema unisaidie ili tujue tunatatua vipi, wewe unaanza unaambia mimi ni mchoyo. Sasa mimi nifanye uchoyo kwa sababu ya nini jamani? Mimi nafaidika na nini jamani? Anashindwa kukuelewa ndugu yangu.
Faida ya uchoyo unaofaidika si kushiba peke yako. Ushaanza kuwa mbinafsi. Na sisi hapa tunaishi kifamily friend, tukiwa mbinafsi. Usiwe mbinafsi kama Neema bana.
Sawa bana. Jana alikuja ndugu yako bana. Wewe ndugu yako yule, si ana umoja, si ni ndugu akina naniliu? Akina Sedianto hawa.
Umeona bana? Mimi aliniambiaga bana kitu kimoja, nifuate masharti. Fuata masharti, hii mimba inakuwa ya nini? Inakuwa ya kwako. Ambia, aha, hiyo kitu rahisi tu. Nikafuata masharti, nikanyoa na upara. Sasa jana alipokuja akanambia, hey, sasa umefuata masharti, mimba imeshakuwa ya kwako. Kivipi? Yaani kivipi sasa? Unaona? Nikawa haina shida. Haiwezi kuwezekana hii miujiza, huwezi kufanya wewe. Nimekaa kidogo. Nikashangaa piu. Ujawazito. Ndugu yangu, yule mwanamke ni jini.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Shika, shika kwanza. Unataka useme kumbe hata kunyoa kipara ilikuwa ni process ya kutaka kunipokonya ile mimba yangu. Kwa kumbe wewe ni mjanja, umenizunguruka, umenizunguruka, ukaamua unitapeli na mimba. Tangu lini mtu ukinyoa kipara unakuwa na mimba? Yaani mtu unyoe kipara afu mimba ya mwanamke iwe ya kwako? Hayo masharti uliona wapi?
Sasa sikujitofautisha na wewe.
Sasa kujitofautisha na mimi ndio kumekuja huko. Mungu, Mungu Baba, nashukuru. Nashukuru nimepata mke wa karibu sasa. Mimba ni yangu sio yangu. Mimi ndio baba wa hiyo mimba.
Kwa kwamba wewe umelala na mimi sasa.
Si umenihifadhia mimba ya mke wangu kwako? Wife. Hapo sasa.
Sasa matusi hao. Nenda ndani bana.
Ngoja. Hapo sasa ili uzidi kuwa tofauti na mimi, utakiwa uje na ndevu bana. Yule mwanamke ana akili nyingi. Bwana, nashukuru Mungu. Nilikuwa natamani kuona mtu anavyokuwa na mimba, anapitia hali gani, process gani, lakini leo namuona mwenyewe hapa pa karibu. Bana, mimba yangu imeanza kukua.
Bwana.
Mbona kama kweli
ndugu yangu
kama nimeshika kichwa.
Wewe kama na wewe ni jini kama na mwenzio sema.
Wife, nipo ndani. Mama Kijato. Nakwenda zangu ndani mama Kijato nifate. Nakwenda zangu ndani mama Kijato nifate. Ay. Wow. Fanya me. Ndani. Nipo ndani na kusubiri. Na kusubiri bana. Ukikaa hivyo mambo yatakuwa kwa mabaya. Njoo ndani na maana yangu. Mwisho wa siku, siku zikienda sana ujifungui wewe. Njoo ndani bana, tunani hii bana. Yeah. Mimi si kana kwamba nimekushtua hapa na ujumbe mzito sana, au tuseme labda na jambo geni sana. Hapana, sio geni kihivyo, lakini nina kaujumbe kangu nataka kuzungumza na wewe. Ni kuhusu yule kijana mwenzangu pale nyumbani. Kweli bado sijaelewa. Ameniambia kwamba umemwambia umefanyia sijui nini, ikatokea ilivyotokea akawa na mimba. Sasa inawezekana vipi mwanamke akamfanyia mwanaume akawa na mimba? Anasema wewe ni jini, wewe ni mchawi. Mimi nikasema hapana. Mimi mke wangu peke yangu yule hawezi kuwa mchawi, hawezi kuwa na mambo kama hayo unayoyazungumza. Mimi naomba kwanza unithibitishie katika hili. Imekuwaje mpaka yule bwana ana mimba? Na ni kweli mimi nimeishika na kichwa. Imekuwaje? Cheki sio mazuri mwanaume yule.
Mimi wala sio mchawi. Lakini siku zote kile unachokiomba ndicho unachopewa. Na Mungu amekaa kwa ajili ya kujibu waja wake. Kwa hiyo yeye alikuwa anasumbua anataka mimba yake. Na hayo ndio yalikuwa maombi yake kwa Mungu. Sasa kile alichopewa ni sawa tu na Mungu amemjibu.
Lakini si kwamba wewe ni mchawi.
Hapana, mimi sihusiki katika hilo. Mungu ndo amejibu.
Mungu. Mungu fundi ba. Kwa hili nashukuru sana. Kwa sababu unajua wewe mwenyewe kuonekana ni kwa nadra, si unajua hilo? Kwa kuna wakati na mimi sikuiangalia tumbo, nitakuwa naliangalizia pale pale kwake. Lakini all in all nataka tu kusema kitu kimoja. Ile mimba Naomba pale kama Mungu anapokea maombi kwa haraka kama hivyo, naomba kwa yule jamaa isitoke. Unajua mimi kile kitendo cha wewe siku ile tumeenda pale akakuchukua, kile kimeniuma. Kwa katika hili naomba pia asipate msaada. Lakini asipata msaada atajifunguaje? Hilo ni swali lililokuwa na kazi lisilokuwa na jibu. Atajifunguaje yule bwana? Lakini tutajua Mungu akikupa kilema anakupa na mwendo. Lakini sasa mama mtu, na jambo moja.
Ndio nakusikiliza.
Naomba iwe ya mapacha. Mungu akisikia ombi langu iwe ya mapacha. Ikiwezekana, lakini mwisho wa siku rudi kwako, kwa sababu ikisema ikae kwake moja kwa moja, mapenzi yangu kwako yatapungua. Kwa sababu gani? Yule atakuwa amenizalia, wewe hujanizalia. Huoni hapo tutakuwa nakutenga, afu sasa yule nakuaje kumnyonyesha?
Upendo ni upendo. Wewe unanipenda mimi kama mimi, haunipendi kwa sababu nina kiumbe chako. Kwa hiyo hiyo haijalishi. Kwa hiyo hapo hilo ni swala la muda tu, tusubiri maendeleo yake.
Ni kweli katika mimi nina furaha sana ujue. Nimefurahi na nina enjoy, tena nimeenjoy haswa. Tena zaidi ya sana mimi nafurahia jambo hili.
Kwa hiyo mnafurahia sana mwenzio kupata shida.
Tena sana. Kwa sababu yule jamaa mimi simpendi, simpendi, nashindwa tu kumwambia lakini simpendi. Yaani ilifikia hatua ananywa hadi kipara wewe, amiliki tumbo mimi nikose. Mtu huyu ni mtu kweli? Ana fadhila. Mimi kiukweli simpendi yule jamaa kiukweli. Nimefurahi sana. Nimefurahi sana yule jamaa kuwa na mimba. Kwa sababu pia ataulizwa hospitali, baba wa mtoto ataandika nani?
Usifurahie mateso ya mwenzio. Unajua matatizo yakiingia kwenye nyumba yana kawaida ya kuzunguka. Kwa hiyo ni swala la muda, kaa kwa kutulia.
Acha azunguruke, lakini mimi siwezi kuomba niwe na mimba bana. Mimi ninachokishukuru ni kwamba jamaa na mimba yangu na wewe na mimba yangu. Fresh. Vipi sasa baadaye?
Sawa, nitatafuta nafasi kama itakuwepo.
Uje kwa sababu yule jamaa njia yake si haipo. Kwa huwezi jua pengine njia ikawa kwako kubwa, kwake nayo ikawa nzuri. Wewe umenielewa maanisha nini?
Nimekuelewa. Hamna shida, unaweza ukaenda.
Ngoja basi baadaye. Salala. Oh, we.
Maswala gani ya ndugu yangu ya kuwahi asubuhi asubuhi mtaani, eh? Na wakati unajua hali yangu ndugu yangu, eh? Nikajua labda utanisaidia hata kutenga maji kama unavyoniona ndugu yangu. Kuna baadhi ya kazi itabidi unisaidie. Unaona mimi naweza kuinama hapa ndugu yangu. Sasa tena unawahi mkuku mkuku mishemishe asubuhi kweli? Hata kutenga chai. Tenge basi chai basi ninywe. Haya ni matatizo tu ndugu yangu, yanapita.
Ndugu yangu, acha kunilaumu, lakini pia nashukuru kwa kuniambia mimi ndio msaada wako. Hilo jambo limenipa faraja sana. Yaani kiukweli, kusema ukweli, hapo nimefurahi sana. Kwa nini nifurahi kusema wewe mimi ndio msaada wako? Kwa sababu umekubali sasa kwamba mimi ndio baba halali wa hicho kiumbe humu tumboni kwako, ndio maana unataka msaada kutoka kwangu. Hilo jambo namshukuru sana Mungu aliye juu, Mungu Baba.
Chungua kauli basi. Wewe ndo baba, wewe uliwekaje mimba? Acha ujinga bana.
Ngoja. Niliwekaje? Haya, tuache na hayo, kuna BASATA. Sasa hiyo mimba mimi naihudumia na naijali, lakini sio kwamba mimi rafiki yangu nimetoka tu, labda mimi nimekudharau, sitaki kukutengea maji kama unavyosema, au sitaki kukujali. Na kujali mno sana, lakini hakuna elimu ya mwanaume mwenye mimba. Kwa hiyo ikalazimu sasa nitoke kurupukurupu mpaka kwa mama muuza genge pale gengeni, nikamsimulia rafiki yangu, siku hizi humuoni huku, haji kununua bidhaa, ni ana mimba, ni mjamzito. Kwa hiyo kama ni mjamzito inabidi mimi
Kwa umeenda kwa muuza genge kumtangazia hali yangu?
Ningefanyaje sasa? Mimi ningefanyaje? Mbona kama unanionelea sasa? Mimi wewe ungekufa ndani, sijui jinsi gani ya kulelewa mimba za kiume. Ungekaa ndani, unazurura mitaani unapita. Wewe uko ni kujizalilisha. Mimi nimemwambia mama mwenye genge tu. Mimi nikabidi nimwambie sababu ni mwanaume, sijawahi kulea mimba ya mwanaume, najua kaza kike.
Sasa kwa nini nitangaze? Kwa nini nitangaze?
Bila kutangaza mimi ningepewa ushauri, wewe leo nina ushauri gani nimepewa kukulelea hiyo mimba?
Hamna vitabu. Saizi kuna hadi AI unauliza.
Ndio.
Lakini hakuna sehemu imeandika kwamba mwanaume ana mimba analelewa. Hii inaenda kuingia kwenye historia. Mwanaume wa kwanza duniani kote kupata mimba ni wewe. 2026 vitabu vitaandika. Alafu vitabu ndio vitakuja kusoma na watoto zetu, akiwepo huyo mwanangu. Atakuja kusoma kwamba wanaume, mtu wa kwanza kuwa na mimba mwanaume ni wewe, unachorwa pale na hayo madevu yako utapendeza. Utakuwa kama kile kitabu cha baba mmoja karudi kutoka safari ya mbali, vimba yote mapaja na kutetemeka mwili, alipokuwa amechorwa pale amekaa hivi kwenye mti. Ndio kama wewe na madevu utakuwa umependeza sana rafiki yangu peke yangu. Lakini akanambia isiwe shida, akanielewesha kwamba mimba zilivyo inabidi mtoto ale. Siku hizi wewe kidogo mambo yako yamekuwa magumu, huwezi kula. Akanambia chukua embe hili hapa, kampe ale atafune. Unapokuwa unakula hili embe, faida ya kwanza, mdomo unachachuka, unapunguza kutematema mate kila wakati hadi kwenye vyombo unatema, unapunguza. Faida ya pili, mtoto anakula kupitia nini? Ili embe, mtoto anakuwa anakula chakula, anashiba, ananenepa. Ukijifungua mtoto ni bonge, mama mtu anakuwa ni bonge, mtoto mama mtu mwembamba, baba mtu kembamba, lakini mtoto ni bonge. Tunaambiwa kwamba tumemlea mtoto vizuri, ndugu yangu peke yangu. Tunasifiwa kwa majirani kwamba mtoto wenu mzuri, bonge huyo. Ile inakuwa ni sifa kwa sisi walezi na baba na mama. Ndugu yangu, chukua embe tafuna hiyo, mimi nikakupikia hata uji pale. Na pia sio tu hivyo, akanipa na mapera mawili. Haya ni kwa ajili ya kwako wewe sasa. Zile pumba pumba ukizitafuna mtoto anaanza na meza, mixer embe ile tatu tatu, unapata afya vizuri na virutubisho vinavyokuwa bora ndugu yangu. Kwa hiyo chukua hivi. Kliniki tutaenda hata kesho kwenda kutafuta chandarua. Sawa rafiki yangu. Take this my friend, itakusaidia.
Sio unaongea nini yani? Ah.
Mapera. Haya, haya. Mimi nakwambia bana, chukua hivi vitu kula. Huko usiende, huko usije, huko usije, huko sasa usiende huko. Huko usiende.
Chatu, chatu serikali, chatu, chatu. Habari ya hapa. Umefika muda mrefu eh?
Sio muhimu. Unatokea wapi?
Nimetokea kwa rafiki yangu. Huko aliniita ili anipangilie namna ya kubalance diet. Yaani kubalance diet, kupangilia milo safi kwa ajili ya kiumbe kilichopo tumboni.
Una uhakika na unachokisema?
Na uhakika 100%.
Kwa hiyo unanifanya mimi mtoto mdogo?
Hapana, kivipi sasa nikufanye mdogo mtoto? Hamna. Hamna.
Hivi nyie binadamu, mbona mnapenda kushikilia uongo? Hamjui kama huo uongo ndio unawafikisha nyie pabaya? Labda nikushauri jambo moja. Wewe kama wewe, jaribu kushikilia ukweli, utaona mafanikio yake. Mimi ninajua kila kitu. Yaani hapo hauna cha kunificha. Yaani hapo hauna cha kunificha. Ulienda kutafuta dawa ya kutoa mimba. Nisikilize wewe. Gusa chochote cha kwangu, lakini sio mtoto wangu. Usiguse kiumbe changu. Ulichokitafuta ndicho ulichokipata. Sasa basi, ukijaribu kugusa hiko kiumbe, na kuahidi unapotea. Yaani unayeyuka shwa. Kwa hiyo kutetea uhai wako, kutetea maisha yako, ubaki kuendelea kuishi kwenye hii dunia, acha hiko kiumbe kiishi. Nadhani umeshanisikia.
Nakuelewa. Shit, ameondoka. Jini hili tayari maono yangu yametimia. Jini huyu ni jini Subiani huyu au jini Fatuma? Ayuka yayu. Achu, umeingiza kwenye ratiba ya kuogopa Ochu. Umeingiza kwenye ratiba ya majini. Mimba kuyayuka. Dago Kiara. Kiara ndure, Kiara ndure ne. Hejua.
Ochu, ni kwa nini unapenda kufurahia mateso ya mwenzio?
Sidhani kama kuna mwanaume asiyependa kuyaona mateso ya mke wake akiwa na mimba. Simaanishi kwamba ni mke wangu, lakini amenihifadhia kiumbe changu tumboni. Kwa kuna wakati na enjoy na furahi furahi kulishikashika tumbo. Sio tu kushikashika tumbo, napenda kulishikashika sana kwa sababu ukishika ile tumbo unahisi yule mtoto anapiga ti ti ti. Unaona maendeleo ya ukuaji. Kiukweli mimi ninafarijika katika hilo. Sio kwamba ninamtesa. Ningekuwa namtesa ningekuwa simpikii yule, ningekuwa simpiki chakula ale. Jamani, nafanya ubaya tena? Acha bwana.
Kumsema, kumcheka na kumdhihaki, hiyo kitu ni vibaya. Kama unakipenda kiumbe chako, basi ungemtunza vizuri.
Kwa sasa nimlee kama bubu sasa. Haya, nimlee kama bubu nsiongee, nimpe tushike. Hata si mimi namloga. Jamani, kumlea vizuri kama vile unamhendo, unamchekea chekea, unampatia pera, unampatia embe, unampa ndio mapenzi yenyewe hayo. Sababu wewe ungekuwa ni wewe ningesema nakupenda penda alafu tuna
Ochu, nakupa onyo. Hii dunia ni duara, na ndio maana kuna mchana na usiku. Matatizo yapo kwa mtu yoyote, yanaweza kuama kwake na yakaja kwako.
Jamani, tena onyo. Jamani, hii dunia ikoje? Yaani wanawake wa sasa hivi eti mwanamke akikupenda kidogo, ukimpenda kidogo, anajifanya yeye ni mkubwa kuliko mwanaume mwenyewe. Hivi wewe ni mwanamke wangu au wewe mimi ni mwanamke wako? Mbona unakuwa una mapembe kama mapembe?
Hebu nyamaza.
Sitaki kunyamaza, unanipatia masharti kwenye kuongea. Wewe ni mwanamke tu. Yaani wewe usichokijua wewe ni mwanamke. Mwanamke sio mwanamke, ni kiumbe dhaifu. Wewe unanipangia masharti mimi. Una mimba yangu na mwenzio mimba yangu. Hapo unaweza kwamba mimi mwenyewe unanipangia masharti. Nazungumza popote unipangie, usimcheke baba yako ni. Nione.
Naona unanipandishia sauti kwa sababu haujui ni nani.
Nijue nini? Nijue nini kwako? Una ustaarabu wowote? Mwanamke akizungumza kistaarabu, anazungumza kwa madaha, kwa mapendo, sauti laini, eti unakupa onyo. Mapenzi hayo, mapenzi ushetani huo. Tena hiyo tabia sitaki. Tabia sitaki. Ukizungumza na mumeo aliyekupa mimba ujiheshimu. Mwanamke fulani, wewe ni mwanamke.
Acha unachokifanya kwa sababu utajutia.
Nijute nini kwako wewe? Nitakubaruza. Kupangiwa masharti sitaki.
Hebu nyamaza.
Sinyamazi. Mimi kupangiwa masharti ndo sitaki jamani. Wewe ni mwanamke naishi mimi ni mwanaume wako. Hivi jamani umesema mimi simjui. Ah.
Tena. Bwana. Yaani kama kuna vitu ambavyo hautakiwi kuvipuuza kwenye hii dunia ni vitu vya kuambiwa. Unaweza ukapuuza jambo ukachukulia labda masihala masihala tu, ujinga ujinga fulani, labda kwenye mwamba fai, lakini ukikaa ukilifikiria kwa taratibu, likikutokea utakuja kugundua tu kwamba ile jambo lina ukweli mkubwa kiasi gani ndani yake. Yaani nataka tu nikwambie kitu kimoja. Sisi tumefanya umalaya sana. Tumefanya umalaya mpaka mipakani mwa nchi ya Tanzania na Kenya, Wakenya wote tumechangia changia. Sasa lakini cha ajabu hatujawahi kukutana na kitu kama hiki. Naomba leo niwe mkweli na mstaarabu. Naumia sana ndugu yangu kukuona na hiyo mimba. Naomba leo niongee ukweli. Na kama ningesikiza maneno yako mapema, tungeshajua ni njia gani tufanye. Yule demba ni jini kweli ba. Ni jini nyoka kwa macho yangu. Macho yangu nimemuona mwenyewe, sijahadisiwa. Anakuwa bonge la nyoka mbele ya macho yangu. Nimekwisha ba.
Kwa hiyo vile nilikuwa naongea, nilikuwa nampigia mbuzi gitaa. Mimi si nilikuwa naongea haya. Shida yako ubishi, shida yako ubishi.
Sio tu kwamba ni ubishi ndugu yangu, lakini wanasema kwamba akili ni nywele, ukinyoa upara zinaondoka. Kwa mimi nikajua sasa upara huo unakufanya wewe uwe huna akili. Naumia na nina uchungu kweli kweli.
Wewe ndugu yangu wewe, mimi nimekukalisha bana, huyo mtu 1 2 3, mimi nimemshuhudia kwa macho yangu. Hivyo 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 hivyo. Umejionea sasa mwenyewe. Kwa macho yako umejionea. Haya, mimi nakusaidiaje hapo?
Ah, ndugu yangu. Lakini mimi nimekuja na wazo jingine zuri tu. Kule kwetu nyumbani Tanga, bibi yangu ameshawahi kunishauri kitu kimoja. Ukiona sehemu kuna mazonge mazonge huelewi. Na hii mambo huwa tutatumia hata kwenye ndondo, mpira. Ukuta mmelogwa sana, mbadilisha nguo. Tubadilishe nguo ndani nje, nje ndani.
Kwa tukifanya hivyo
Kila kitu kitakaa sawa. Hata shindwa.
sawa sawa.
Viatu tunageuza. Kwani hujawahi kwenda kwenye mazingaombo ukimgeuzia kiatu hivi? Au akija unaminya nani hii?
Sasa subiri, subiri.
Anashindwa kuongea.
Mimi na hali yangu hivi kama unavyoona. Hii hali nikisema nibadilishe nguo asituone, atanisaidia nani? Umeona bana? Sasa lazima wewe, kwa sababu wewe bado una connection naye, mimi nishavuruga, mimi hanipendi tena huyu mtu. Ameniona mimi kama nini sijui. Sasa basi fanya hivi, mshauri, mshawishi shawishi aweze kunifanyia huduma hapa kitoke hiki. Umeona? Mwambie tu, mwelekeze bwana, huyu mtu hana kwa kutolea. Ikifika miezi 9 atatolea wapi? Umeona bwana? Mlango yake ya uzazi imefunga huyu hana. Kwa bwana fanya hivyo, mshawishi aweze kunisaidia kutoa. Akishatoa hapo basi ndo tunafanya hivyo vitu, tunageuza sasa.
Unaposema mimi hajanifanyia, wewe hujajua nimemsema sana, nimemsema sana ndio maana. Mimi nina mbinu moja. Wewe usigeuze, mimi nigeuze, alafu mimi sasa nitoke nikatafute mtaalamu. Kama tena kuhusu mtoto, mimi simtaki tena, tutoe sababu nitazaa jini hapa. Haya, ukizaa ni nyoka, maana pa kuzalia hauna. Ni pembamba. Akitoka nyembamba kama nyoka akitukua humu ndani.
Ina maana ni kweli, kwa sababu kama yule ni nyoka, ina maana hata humo mna vinyoka vingi. Wewe fanya hivyo, wewe katafute naniliu. Tafute mtaalamu huyo.
Mimi naenda. Hapa.
Mlete mtaalamu.
Hapa unanionaje?
Hawezi kukuona hapo. Hapo hawezi hapo umeshine.
Bado kugeuza za ndani na za nje.
Hapo sawa.
Sasa mimi nitoke, ni safari ndefu kidogo. Nikatafute mtaalamu.
Fanya hivyo. Wewe si uondoke tu saa hizi.
Sawa.
Nenda kamchukue bana. Umchukue jipu la kwapa, usimsahau na manyendi.
Hakuna shida.
Wale watu tishio pale Tanga pale wakija hapa. Tumbo linanyofoka ile na kwa mpya handsome boy.
Bwana subiri kwanza.
Mbona nisimamisha tena jamani?
Bwana sikia. Pesa ipo haipo?
Ndugu yangu, pesa haipo mfuko wa shati haisumbui, ni wewe kupiga kazi vizuri unapewa pesa yako tuna kama tulivyokubaliana ndugu yangu. Mbona tena mambo yanakuwa mengi bana?
Nikifika tu unanipa hela, nikifika tu unanipa hela, si eti?
Ukishapiga kazi hela unapata. Tena ukaze bana.
Bwana angalia, mimi sipendi watu wagaigai.
Twende bana.
Haya, twenzetu.
Hapa ndipo nyumbani, ndipo kwenye majanga yote, ndipo kwenye kila shida. Sasa zingatia maelekezo, watakiwa kukaza. Mwafi! Eh bwana Mwafi! Mwafi!
Ndio.
Ah, ndugu yangu bana, mbona tena unajificha ndani ndani huko ndugu yangu, peke yangu, kivyangu vyangu, njoo bana. Utakiwe kuona huruma, watakiwa kukaza ndugu yangu.
We bwana.
Ehe.
Jambo lishakuwa jambo.
Jambo ni jambo, jambo kweli mingi kwenye jambo lake bana.
Ndio bwana.
Sasa mkuu mganga amesema kwamba haingii ndani na mimi nisiingie ndani. Kasema kwamba tiba yake lazima ianzie hapa hapa, hawezi kuingia ndani na mimi nisiingie ndani kwa sababu mwili wangu umeshachanjwa sionekani. Nilisahau kuuza miwani. Sasa huyu bwana ni noma. Huyu ni noma sana. Unavyoona ule mwenge wa uhuru unapita bila kuzima, yeye ndo anajua kafanya fanyaje pale mpaka mwenge ule hauzimi. Ukicheka unakuwa bwabwa. Sawa? Lakini pia huyu ameshapambana na majini makubwa yenye manyonyo makubwa yaliyolala mpaka kifuani. Simbusa yule binti mdogo vile. Lakini pia huyu ndo yeye ambaye amegundua meli kutembea kwenye bahari bila kuzama. Ule ni uchawi kumbe, mimi kwa sijui. Kwa hiyo ameniambia kwamba kuhusu swala la kuflash hiyo mimba, kutoa tu, kuharibu haribu, kupambana na majini mabaya, kukaa kinga hapa ndani, kufanya vitu vingi vikubwa vingi, anaweza. Kikubwa ni pesa, anataka shilingi 100,000.
Bwana mganga, mimi nishukuru kwa sifa zote alizokupatia ndugu yangu. Mimi nikukaribishe kwenye hili tumbo langu. Matatizo langu bwana, tatizo langu bwana ni hii mimba. Bwana mimi sielewi bwana. Niliyakanyaga bwana kwa mwanamke cute, kwa mwanamke beauty. Amenipatia mimi mimba. Kwa hiyo bwana, mimi ndani mna shilingi 100,000. Lakini ukiniwezesha bwana ukamaliza hili tukio ukafanya poa, mimi nikarudi katika hali yangu. Mimi nilikuwaga flat enzizo. Mimi nilikuwa flat. Kwa hiyo ukinitibia tu hapa, mimi nakuongezea tena laki. Kwa hiyo zinakuwa 200,000.
Ngoja kwanza.
Kwa nifanyie hii shughuli yangu ndugu yangu, mimi ganji nakupa 200,000.
Ngoja kwanza. Kwa rafiki yangu kweli hiyo laki ipo na nyongeza ipo ndani.
Bana, laki hela ipo.
Ah, ndugu yangu unajua kutunza wewe. Kama unavyosikia hela ipo.
Ukiona matatizo kama lazima utunze hela. Kwa bwana mganga, kazi ni kwako bwana. Nishughulikie bwana.
Sasa hapo mimi na swali ujue. Kwani hiyo ni mimba au kiliba tumbo?
Eh bwana, hii ni mimba. Bwana, sasa hii ni mimba na mimba huyu amesema kwamba atoa shilingi 100,000 hii mimba ikitoka. Wewe mwague ague hapa hata kama isipotoka leo leo, ipungue ipungue, mwisho wa siku iondoke.
Sasa hapo kuna kitu huwa najifikiria kama akiningi vizuri. Sasa wewe ni mwanaume, sawa? Na hiyo mimba imekuja kwa mwanaume. Sasa wakati wa ujifungua inakuweje? Inakuweje? Unaona? Kwa mimi kama binadamu lazima niwe na huruma kwa binadamu wenzangu, ujue. Sio jambo la kitoto.
We nani? Mbona kazi mganga kweli huyu?
Ah, wewe useme mganga, hiyo ni jini Maimuna yamepanda.
Sasa jini ndo linalegea hivi.
Jini Maimuna. Leo mwenzangu kaza kaza tupate hiyo hela.
Ah, we koma. Sawa? Kia, naomba kwanza unielewe. Ujue mara kwanza ulivyonipa ile dili, sawa, nilijua nikija huku nakuta maajabu. Hasa ninachokikuta huku tofauti. Sasa nikwambie tu ukweli, mimi ni binadamu afu roho na roho afu na huruma. Ndugu yangu, huyu ndugu yako sio ndugu yako.
Huyu familia kabisa huyu.
Sasa huyu snitch, kwa nini nakwambia huyu snitch? Sawa, huyu kaja mimi kanipanga. Ah, usinikanyage, usinikanyage. Huyu kaja kunipanga. Kiukweli unapoona mimi sio mganga, mimi ni kubwa nyanya. Umeona? Kwa hiyo akaniambia wewe una viakiba akiba ndani umeweka ili ukijifungua vikusaidie. Kwa vile viakiba vile ndo amesema tuje tupige dili utupe, maana mimi naye tugawane tupige hela. Lakini nikiangalia kwamba mimi ni mtoto wa Mungu ujue. Sawa, siwezi kumtapeli mimi mtu. Kwa mimi cha kukusaidia ndugu yangu, katafute mganga mwingine Mimi siwezi kumtapeli mtu, sawa?
Oh bwana, ndugu yangu unataka mipigo. Wewe ndo wale watuma na kutolea.
Yaani
Huyu sio rafiki, huyu snitch, huyu mwanga sio wa kuishi naye.
ngoja we. We jini gani?
Jokeli.
Toka we jini, njoo jini mzuri bana. We jini gani? Kwa jini mzuri.
Acha tu jini huyo huyo.
Huyu atakuwa ni mbaya huyu, ndio yule yule amemwingilia labda.
Ah, subiri kwanza ndugu yangu, tuondoke.
Sasa anatibu kwa staili hiyo. Asante bwana mganga. Wewe bwana mganga ubarikiwe.
Sasa.
Mganga eti nani kubwa nyanya ubarikiwe. Mungu akuongeze, utapata hela zaidi ya niliyosema.
Sawa.
Kwa hiyo ndugu yangu ulitakaje?
Mimi nilitaka yeye akutibu tu, au mambo mengine mimi nashangaa. Huu kaingiliwa na ile pepo.
Eh bwana, hebu njoo tuongee pembeni kwanza.
Wewe fali, ongea hapa hapa bana.
Sasa vipi kale kaposho kangu kale? Uliniambia nikifika tu unanilipa.
We nduku ni mtoka hapa. Usharibu mchongo hapo mimi nikupe pesa. Nishakwambia hapa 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 nayo. Ungekaza tu kimepote ungemshika tumbo ungemkuna kuna. Hapo unajua baba wanza kukata bwenzi ujue. Kumbe wewe shoga eh.
Kwa nimefanya kazi ya bure au?
Kazi ya bure ipi unafanya mjinga? Ipi kazi ya bure unafanya? Hebu ndio nduku wako hapa.
Ah, kazi ya kanisa hii.
Sasa kanisa wewe nduku nini? Ah, sasa ngoja mama mwenyewe ngabadilisha nguo huko.